Somo letu lina kichwa kinasema simamia neno imekwisha, ili uzishinde silaha za kimkakati za shetani. Neno hili tunalipata kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura 19 ule mstari wa 30. Yohana 19:30. Biblia inatuambia, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikueleza malengo hapa ya kusoma hili somo, ya kwamba kwanza uweze kuzishinda silaha za kimkakati za shetani kwa kusimamia neno hili la imekwisha alilolisema Yesu msalabani. Lakini lengo la pili, uweze kujua umuhimu wa neno imekwisha katika kushinda vita ulivyo navyo. Jambo la kwanza, maana mojawapo ya neno imekwisha ni kumaliza kikamilifu na ilivyotakiwa. Maana mojawapo ya neno imekwisha ni kumaliza kikamilifu na ilivyotakiwa kazi aliyopewa kuifanya na Baba yake. Kwa hiyo neno lile lililotumika Kigiriki kwenye neno imekwisha ni tetelestai. Tetelestai. Hicho ni Kigiriki. Kwa Kiswahili tukaambiwa imekwisha. Kwa Kiingereza imeandikwa it is finished. Imekwisha. Sasa mimi ni mwalimu, kazi yangu moja wapo ni kukupa tafsiri ya maneno kimatumizi au kiutendaji, kimatumizi au kiutendaji. Kwa maana moja wapo ya tetelestai au imekwisha ni kumaliza kikamilifu na ilivyotakiwa kazi aliyopewa kuifanya na Baba yake. Tuangalie mistari michache. Kile kitabu cha Yohana 3:16. Yohana 3:16 utaona Yohana anaandika, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu aaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo safari yote ya Yesu kuja duniani na kufa msalabani na kuzikwa na kufufuliwa na kupaa, kazi kubwa aliyokuwa nayo ni kuhakikisha anatengeneza mazingira ya kila mtu aaminiye, au kila mtu ambaye ataamini au atatazama kila ambacho Mungu alikifanya ndani ya Kristo na Kristo alichofanya msalabani, aweze kupewa uzima wa milele. Uzima wa milele maana yake uzima wa Mungu. Kwa hiyo msalaba ulikuwa unatutengenezea mazingira ambayo mtu anaweza akayatumia akitaka, kwa sababu kufuata Mungu sio lazima kwa jinsi ya kimaamuzi. Kwa jinsi ya kimaisha unataka kustawi. Ukiniuliza mimi, kumfuata Mungu ni lazima. Inategemea maisha unayoyataka, lakini unataka maisha ambayo Mungu amekupangia ukiwa hapa duniani. Kumfuata Mungu sio swala la kuchagua kwamba ama, ni swala la kusema nitakufuata siku zote za maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari ule wa 34, Yohana 4:34, wakati Yesu amebaki pale kisimani na yule mama Samaria aliyemkuta pale, wanafunzi wake wameenda mjini kutafuta chakula, na walipokuwa wamekuja wamemkuta anaongea na yule dada, wakamwambia, mwalimu ule, rabi ule. Akawajibu, mimi ninacho chakula ambacho nyinyi hamkijui. Wakaanza kuulizana na kuuliza, kuna mtu kamletea chakula? Na ndipo akasema, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Kazi yake mojawapo tuliyoitaja ni ipi? Kuhakikisha katutengenezea mazingira ya kupata uzima wa Mungu tena ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Yohana 17 na utafuta ule mstari wa 4, lakini nikianza na ule mstari wa kwanza mpaka wa 3 unaweza ukapata kitu cha msingi pale. Yohana 17 na utafuta mstari wa 4, lakini tutaanza ule mstari wa kwanza. Unasema, maneno hayo aliyosema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa nifanye. Nimekutukuza duniani, ile kazi ulionipa nifanye, nimemaliza. Kazi ipi? Ya kutengeneza mazingira ya kila ambacho baba yake alituambia ndani ya Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu anazungumza, nimemaliza kazi. Alipokuwa anawaambia wanafunzi wake kwenye ile sura ya 4, anasema niyatende mapenzi yake nikaimalize kazi yake. Sura ya 17 kwenye maombi anazungumza na babake, kazi iliyonipa niifanye, nimemaliza. Na ukienda kwenye sura ya 19 akiwa pale msalabani, mstari wa 30, akasema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anazungumza, anasema imekwisha. Kazi ile aliyopewa imekwisha. Na kama imekwisha, nataka tufuatane vizuri. Kwenye sura ya 17 yalikuwa maombi. Alikuwa anazungumza na babake. Biblia haituambii kama alipokuwa naomba walikuwa kwa wanafunzi waliomzunguka, lakini Yohana ameandika haya maombi. Kwa hiyo alizungumza na babake akisema, nimemaliza kazi iliyonipa nifanye. Akiwa msalabani, wakati kila mtu anasikia, alisema imekwisha. Tetelestai, imekwisha. Alitaka Mungu ajue ya kwamba ametangaza. Tunaenda sawa sawa. Alitaka Mungu ajue ya kwamba ametangaza. Na alipotangaza namna hiyo, shetani alikuwa anasikia na watu walikuwa wanasikia, na ikaandikwa kuhakikisha ya kwamba dunia inasikia. Kila mtu ambaye yuko duniani, ambaye Yesu pale msalabani hakumwacha mtu, hakumtenga mtu. Unaweza wewe ukamkataa, lakini msalaba hukukukataa. Ile kwamba Yesu alikufa msalabani, maana yake unapendwa na Mungu, maana yake unapendwa na Yesu. Ni Mkristo si Mkristo, uko kwenye dhambi hauko kwenye dhambi, Biblia inasema alitupenda tuungali wenye dhambi, ndio maana alikufa kwa ajili yetu.
Msalaba umetoa nafasi kwa kila aminiye, kwa mtu yoyote yoyote anayetaka msaada wa Mungu. Na ndio maana saa nyingine watu wengine hawanielewi nikisema msalaba sio wa Kristo peke yao. Msalaba ni kwa ajili ya kila aminiye, kila aminiye. Ila ukishaamini unakusanyika na wale wanaoabudu kama unavyoabudu, wanaoitwa Kristo. Lakini msalaba ni kwa kila aminiye. Akiinuliwa yeye juu, atawavuta wote kwake. Hakusema atavuta wa Kristo tu, atavuta wote kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na alikuwa anataka na mazingira yasikie. Si tu kwamba watu wasikie, shetani asikie, lakini na mazingira yasikie, mbingu zisikie, ardhi isikie, wasikie juu ya kile ambacho amekifanya pale msalabani, kuhakikisha ametengeneza mazingira ya wanadamu kupokea tena uzima wa milele, uzima wa Mungu ndani yao. Uzima wa Mungu maana yake udhihirisho wa maisha ya Mungu ndani ya mtu. Sio tu uzima, ni uzima uliodhihirishwa. Ndio maana ukiendelea sura ya 17 anamwambia jina lako nimewadhihirishia wale ulionipa. Kwa nini amesema jina lako? Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema popote pale walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nipo papo hapo katikati yao. Palipo na jina la Yesu pana uwepo wa mwenye jina. Na maandiko yanatuambia jina lako lilonipa nimewadhihirishia hao. Jina lilopewa ni jina la Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu ndiyo linamtambulisha Mungu kwetu. Biblia inatuambia wazi kabisa, palipo na hilo jina pana uwepo wake, na palipo na uzima wa Mungu pana uwepo wa huyo mwenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika maandiko ya kwamba ndani yake neno ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inazungumza juu ya wote waliompokea, aliwapa uweza wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu namna hii. Unapookoka na kumkaribisha Yesu moyoni mwako, unakaribisha uzima wa Mungu ndani yako. Ule uzima wa Mungu ndani yako unakuja kuishi ndani yako pamoja na wewe, kwa namna ambavyo anataka ajidhihirishe tena. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu tena kutoka hapa. Mungu alipokuwa anamuumba mtu, hakumuumba kwa sura ya mtu, alimuumba kwa sura yake na kwa mfano wake, ili mtu asijulikane wakati mtu anaonekana. Mtu anapoonekana, Mungu ndiye ajulikane, Mungu ndiye aheshimike. Mtu akifanya kitu, Mungu ndiye aheshimike. Akisema kitu, Mungu ndiye awe anasema. Ndio maana hakumuumba kwa sura ya kwetu. Dhambi ilipoingia ikaondoa sura ya Mungu ndani yetu, ikaondoa ule uzima, ule uwepo wa Mungu. Na kwa sababu mwanadamu hakupewa hilo, alianza kuishi maisha ambayo Biblia inazungumza ya kwamba yule mwana wa kuasi alikuwa anatenda kazi ndani yao. Yaliingia maisha mengine kabisa, sio yale ambayo Mungu aliyoyakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazi mojawapo ya uzima wa milele ndani yako unapookoka ni kumdhihirisha Mungu kwenye maisha yako ya kwamba yuko pamoja na wewe.